Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama na kufika salama. Kwa upande wetu timu ya Ruvu Shooting tumetoka kwenye uwanja wa mazoezi, tumejiandaa kwa ajili ya kucheza na Simba kesho. Simba ni timu kongwe, tunaiheshimu, wachezaji wazoefu, benchi la ufundi zuri, tumewaona uwezo wao, naamini timu bora, lakini na sisi tumejiandaa kwa ajili ya mpambano huo ili kuleta upinzani na kupata pointi tatu chanya. Tutaingia kwa kuwaheshimu na game plan yetu tulivyoiweka, tuna imani tutaweza kupata matokeo chanya kesho.
Kikubwa bwana, namshukuru Mungu kwa kufika hapa vizuri. Wachezaji wangu wako vizuri, wako kambini, walikuwa wanaendelea na mazoezi leo vizuri na tumejiandaa vizuri leo kwa ajili ya kupambana na Simba. Swala hilo tumeshajiandaa vizuri kama mwalimu alivyoongea, wachezaji wako kambini kwenye mikimbio yao ya kuendeleza leo kesho kwa kucheza mechi ya kesho. Kwa hiyo tunaweza tukapata matokeo mazuri. Simba ni timu kubwa sana, lakini na sisi tutacheza nao kwa kinidhamu ya kiuchezaji ya uwanjani vizuri ili tupate matokeo.
Mazuri.
Pressure ipo kubwa, lakini ndio matokeo ya mpira ndio yanavyokuwa vile. Unaweza ukacheza mpira na usipate matokeo, unaweza kucheza mpira ukapata matokeo.
Asante.
Tuongee zaidi ya mchezo wa kesho tu. Kila mchezo sisi tunakuwa tunaongea, sio mchezo wa kesho tu. Kila mchezo tunakuwa tunaongea wachezaji wenzangu.
Mnaongea nini?
Tuongea kukabiliana na matokeo, tupate matokeo chanya ambayo si atatufaidisha katika mchezo wetu wote tunaocheza.